Mimi ndo level.
Oa, madevu.
Mimi
Oa, sikiliza madevu. Wafanya haraka kama unavyojua leo zamu yangu kupika, sitaki mambo mengi, sitaki kuniletea mambo meusi. Osha vyombo haraka nipike.
Sasa ambacho kuna dokoa dokoa hapo ndo kinakutosha.
We
Maana yaani wewe mtu gani yani mletu unadokoa dokoa mchele kwa mwingi sasa cha kumba kidogo hapo sasa.
nini mtoto wa kiume kaumbiwa na kaba, mtoto wa kiume unataka kaba eti yo mchele. Kwa hiyo mimi nilole kwa hata nusu unafika mwanetu.
Wa wewe. Na njaa balaa wanangu. Fanya ujue, mimi na njaa ujue.
Afu wewe nuna Aisha Ashura vipi, endelea kumsukua bi mkubwa hapo miguu hiyo.
Acheni makelele basi, kwani vipi? Wewe unaosha vyombo osha haraka. Wewe unachambua mchele, wewe chambua chapu chapu kwa nini? Ukapike. Na wewe unanisafisha Mungu fanya haraka na mitoko yangu huko.
Hapo unazingua hamna kitu chochote hapo unadokoa dokoa tu msosi.
Apike, wewe ndo mketo wa pili wewe.
Na ndo na udokoa sasa.
Fanya kaka hizo nataka tule sasa hizi.
Usinikolomee babu. Acha basi tu.
Oa kapoa, oja kapike ujue mimi na njaa ujue. Je na njaa kapike.
Wewe usione wali mdomo. Punguza mdomo.
Sasa ule kule kukombe, sasa kukomba wewe.
Jamani, safisha na haraka zangu jamani.
Wewe kukombe ile kwa mchele wala. Nakushika mkono.
Wewe tulie sasa tufanye kazi tumalize kazi jamani. Ah, mimi na njaa hapa kama mchanganya. Wewe fanya kaka kapike chakula.
Na njaa nyo.
Sione ndandandira ni kama saa 10 mwanetu, muda wote vyombo hivyo hivyo unavyoviosha. Angalia leo zamu yangu ya kupika, sitaki mambo mengi, nishakwambia.
Nenda huko, msosi tayari ushaiva huko wewe.
Kuna nini kwani?
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilikuwa najua kama watoka nje. Si unajua, ngoja nikwambie. Ujue madevu, muangalie sana madevu. Madevu anakuchiti ujue. Mimi namuona na vishankupe vyake huko, akirudi anajua kwamba hapa ndo kuna ugali wa jela, akija hapa anakula ugali wa bure. Na huyu mwingine unani? Kama kuku huyu kiliwasha, achana naye. Unamlea mlea nini nilee mimi bwana. Tuna nini? Angalia mtoto mzuri kabisa.
Sawa basi mimi nimekuelewa, maana najua umekalia umbea, hauna lolote kuniambia. Shika hela hii. Kanunue dagaa na viungo. Nenda haraka wahi kurudi. Uje kupika.
Afu chingine sasa nikwambie. Ujue wewe ndo malaika wangu wa heri. Ingewezekana sababu zangu mimi ungepewa wewe. Oh, ujue uitu.
We. Ah, basi nenda wahi kurudi.
Sawa, usiwahi.
Hebu njoo. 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 Ndama. Kazi kubaba midude tunafikiria wanawake. Wewe mwanamke mpaka avae midude. Sasa je? Ah, chapo. Fanya haraka huko.
Vipi mama mtu?
Safi tu naambia.
Naona umekaa hapo na mawazo mawazo, ni mawazo ni.
Amna, nimekaa tu nimepumzika.
Umepumzike eti? Vipi hao hapo hapo?
Mmoja kaenda gengeni, mmoja yupo ndani.
Sasa nikwambie kitu mama mtu.
Niambie.
Unaelewa hizi maana ndevu? Hizi zinaashiria mtu mkubwa, yaani mtu mzima anaelewa nini anachokifanya. Umeona? Sasa mimi ambacho kinanichanganya, unaona kale katoto kale ka suba suba kale. Yaani kale kanatoka na mama Aisha pale. Umeona? Na kanatoka na mwanafunzi. Haitoshi yule mwenye kigumizi gumizi na yule haeleweki. Yaani sijui umemuokota wapi, sijui umemkuta wapi. Yule anatoka na mama Aisha. Umeona? Yaani wote wanakuwa wanatoka hivi, anatoka na mwanamke mmoja, umeona? Sasa nilikuwa na mimi nakuomba sasa wale tuwatafutie kanyumba, hata chumba kingine wapangishe ili mimi na wewe tuenjoy wenyewe, wabaki wenyewe. Kuliko watu wanaanza kukaa pale kwanza hawajui wanaoga, hawaogi wale wananuka muda wote. Umeona? Haya, mbona mimi mama Ashura kule ananitaka lakini simtaki? Kwa sababu nini? Mimi nakupenda wewe. Yaani Nataka tujinafasi tuwe wote. Na mimi ndio niwe na sauti kuliko wale. Maana wale hawana nini, wanaongea ongea sana na wasikilizaga. Kwa mimi kuangalia mimi mtu mzima.
Basi sawa, usijali, mimi swala lako nitalifanyia kazi, nikusikiza vizuri.
Kweli. Basi hapo utakuwa unaenda vizuri.
Basi sawa, mimi ngoja niingie zangu ndani maana nimekaa sana hapa.
Sawa.
Sawa.
God have mercy upon us.
Vipi, mbona umekaa kinyonge?
Hamna, Yakobo nakusubiria hapo uje.
Naambie.
Niko nafikiria Yakobo nakusubiria wewe hapo uje. Si umeona hapo hapa wametoka. Unajua wameenda wapi? Oh, yule Madevu yule kaenda bondeni na bonge la mshangazi na kale Mr. Minyege. So uba kapita. Kaenda huko. Afu nini? Madevu apige mswaki. Apige sasa, apige mswaki. Songo apige mswaki Madevu. Alafu chingine Madevu afui boxer. Boxer yake inausiga. Nyeusi hapa katikati nyeusi. Madevu.
Hatari hiyo.
Oh, mimi nakwambia naona Madevu sometimes anuka. Unajua anuka kama choo vile. Au jalala au jalalani. Ndio maana sometimes mimi kana Madevu hivi nasikia kinyaa, kinyaa kinakuja. Mimi nitapike. Jamani mchafu yule. Achana na Madevu. Mr. Minyege, mzee wa punyeto. Chooni atumia gunzi. Mungu, mimi sisha kumuona atumia gunzi. Anatumia gunzi. Au tuseme ajitumia mwenyewe.
Hatari sana. Basi sasa tuachane nayo. Vipi, kuna chakula tayari?
Ndio chakula tayari.
Basi sawa, naomba kaniandalie maji nikaoge zena. Mambo mengine ndio maana mshe zangu huko nataka niondoke.
Sasa bwana tumsubiri Madevu, jitu kubwa ovyo lile ambao halijielewi lile.
Sasa hayupo, ndio maana nimekwambia uende ukaniandalie maji.
Sawa, naenda.
Fanya haraka, sasa maana inakuja vizuri tu.
Ila si unajua ni kule ndaka nichape. Unaelewa?
Sawa, baadaye utachapa, tunda kuichapa siku nini nini.
Takitanga mita. Dakika 0.
Sawa.
Mimi
Oa, vipi Madevu?
Mbona makelele siku wote kuna nini?
Wewe upwilu una nyege na kuja vizuri wewe. Wewe upwilu huo.
Mbona makelele siku wote huu shida nini?
Ah, unazingua bwana. Mimi na nini sasa?
Oa, mbona ongei mwanetu? Vipi uchai nini usiku usiku babu?
Tulale. Unazingua leo, unazingua na.
Na mimi nishaongea, yaani jamaa sijui vipi, ajifanya ndo ana mamlaka.
Hizo nyege.
Azalia. Yaani mtoto yule nyege sijui vipi wewe.
Madevu kama sawa. Hebu lala. Usichanganye sisi bwana.
Mimi au umemgusa kwa bahati mbaya basi ndio umeruka.
Uko
Kitu gani cha ajabu kumgusa bahati mbaya uruke?
Tulale. Ngoja kwa na ah, ongea tuna pesa
Au uje ulale kwangu hapa Madevu.
Pumzika.
bwana. Ah. Madevu kwa sama. Hebu lala.
Wesuba. Mbona unachelewa kuja?
Hapo ndo kwa ndani niko nadokoa huko.
Eh, anadokoa.
Fanya haraka bwana. Ah. Mimi na ubao hapo, miswali sioni.
Si nije nikaenda kupigia magoti.
Hamna bana.
Ah, wewe malikia baba.
Una mbwembwe. Aya, asante.
Mtoto wa kiume hakonyi.
Unajua tena chakula kaka hapa.
Oya, oya. Oya oya nini? Hata msosi huo.
Hey!
Oya, hata msosi kwa.
Wewe.
Hata msosi.
Wewe.
Babu nini? Haraka. Yaani ilikuwa ni dhambi sana. Madevu alai. Madevu. Kwa Fair mwanangu. Aka Mungu wewe sio fair. Madevu unazingua. Utaona.
Nimeipenda sana tabia yako.
Tabia gani mnaoleta? Ulaji gani huo?
Wewe tumemwona Madevu mwenyewe ndo kaanzisha.
Mbona mtu kula pole pole au?
Madevu anazingua.
Huyu ndo kaanzisha hapa anajifanya kama Dawasco. Mimi namwangalia tu.
Ule mtonge alopiga kama kazola.
Na kiweka chini. Mkirudia tabia yenu, kazi mnayo. Kwa mimi nisikie ninavyoongea ama?
Nini? Ukatonge wao ndio sasa wao kubwa.
Wale chakula.
Hamwezi kula kidogo kidogo.
Basi tunakula taratibu.
Hamwezi kula kidogo kidogo. Sasa kiweka chini hapa.
Tumekusikia, tutakuwa taratibu.
Leo kuna tena narudia ujinga wenu.
Madevu na kwanza, acha pumbavu na kwanza. Naishi. Naishi.
Leo niwaone. Jamani. Sasa nini hiki?
Wewe mwenyewe umeona eh?
Tabia gani hii?
Umeona mwenyewe, bora umeona mwenyewe. Bora unishike nisiingie ndani. Nikiingia ndani bala wangu nalijua.
Sio maisha mnaoleta.
Ah, mimi ndo naingia ndani.
Hapa hasara kwa kweli, hamna kitu.